Tulisema kwamba ni vigumu mtu kuzaa matunda hayo kama hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo anayetuwezesha sisi kuzaa matunda. Tuliangalia yote tisa, tukaona jinsi ilivyokuwa changamoto ya kuweza kuyatimiza au kuyazaa hayo matunda.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba Roho Mtakatifu ndiyo anayeweza kukufanya wewe ukawa na upendo. Lakini katika hali ya kibinadamu inakuwa ngumu kuwa na upendo. Ingawa upendo ni kitu cha muhimu sana na ni amri. Tunasema amri tulizonazo sisi ziko kuu mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Yes.
Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini leo hii utamsikia mtu anasema huyu namchukia, hawa siwapendi. Mtu huyu anasema na mimi ni mtu wa Mungu, lakini anadiriki kutamka kwamba simpendi huyu, namchukia huyu.
Ndio.
Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi hivyo. Haisemi umchukie mtu.
Yes.
Haisemi uwachukie watu.
Ndio.
Inasema uwapende.
Yes.
Sasa Roho Mtakatifu ndio ambaye anaweza akakufanya wewe ukampenda mtu na wala usitamke kwamba unamchukia au usimpendi huyu.
Yes.
Sasa tuliona mengi. Uvumilivu. Watu wengine hawana uvumilivu kabisa.
Ndio. Yes.
Lakini nani atakayewezesha wawe na uvumilivu? Ni Roho Mtakatifu.
Yes.